Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu tukufu la Kenya. Mtazamaji, jana Rigathi Gachagua aliwadanganya watu wa Mombasa live. Nilikwambia kwamba hawa watu wa Kenya Kwanza wanapenda sana wakati wanawadanganya halafu mnashangilia. Hiyo ndio furaha yao. Wakati wanawaambia tu jambo ambalo halafu mnafurahia, hiyo ndio furaha yao. Kwa hivyo mpaka siku ambayo Wakenya wataamka na wajue kwamba hao watu wakizungumza wanazungumza uongo, halafu wakizungumza mnanyamaza ama mnawaambia pana, hiyo ni uongo. Hiyo ndio siku wataacha kudanganya Wakenya. Lakini wakati Gachagua ama Ruto anaongea jambo halafu mnaifurahia, mnampigia makofi, anajua ni sawa. Ataendelea kuwadanganya mpaka dakika ya mwisho. Kama vile Ruto tu amedanganya juzi ati anaenda kutafuta kazi 200,000 huko German. Anaenda kutafutia Wakenya vijana kazi vijana 200,000 kazi huko. Uongo mtupu mtazamaji wangu, uongo mtupu ambao hata ukiangalia tu unaona ni uongo, lakini watu wanamshangilia tu, wanasema kwamba yes. Wakati mnamshangilia mnaendelea kumwambia kwamba haendelee kuwadanganya. Sasa jana nataka nikuoneshe vile Rigathi Gachagua alidanganya akiwa Mombasa live live, na watu wanampigia makofi, wanamshangilia. Na anaongea uongo kabisa kabisa bila kuongopa chochote, kwa sababu si wamezoea kudanganya. So amewadanganya. Nataka nikuwekee hiyo video uone vile Gachagua amewadanganya watu wa Mombasa jana. Lakini kabla hatujaendelea, kama wewe ni mgeni hapa, na kuomba tu kidogo uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiunge na familia Jtany Daily Politics kwa kusubscribe na kuturn on notification ili tukiachia video uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Lakini pia kama wewe ni returning subscriber ama kama tayari umesha subscribe, cha kwanza nakushukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba pia uchukue sekundi yako moja ama mbili uweze kulike hii video pamoja na kuishare ili Wakenya waone vile Rigathi Gachagua na William Ruto wanaendelea kudanganya Wakenya. Pia nakuomba mtazamaji utuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na ukituachia maoni yako utuambie unatutazama kutoka kaunti gani kama uko hapa Kenya, na kama uko nje ya Kenya utuambie unatutazama kutoka nchi gani. Pia ni washukuru wote ambao wamekuwa wakisupport hii channel kwa kututumia chochote. Mungu hazidi kuwabariki na kuendelea kuwaongezea kabisa. So mtazamaji, bila kupoteza wakati wako, nataka nikuoneshe vile Rigathi Gachagua alifanyiwa jana huko kaunti ya Mombasa alipokuwa anawadanganya watu live bila uoga wowote. Tazama.
Kwa hivyo mimi namwambia gavana wa hapa Bwana Nassir, utoe miguu kwa gunia, uweke vijana wafungue mitaro, maji iweze kutembea. Namba 2, mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya kaunti, na tutaki gavana atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, gavana wa Wajir, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula, lakini tunataka pia county government of Mombasa, gavana wewe pia utoe pesa ununue chakula, hawa wananchi wapewe. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hatutaki gavana yeyote kulaumu serikali kuu ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe gavana uko na pesa, na mimi nakuambia wewe, hapa Mombasa ndio tuko na shida. Ndio county government peke yake haijatoa chakula kwa wananchi, na usitegemee sisi tutoke Nairobi. Kwanza wewe utoe pesa ununue chakula, tukuongeza zingine. Kwa hivyo mimi namwambia gavana wa hapa Bwana Nassir, uweke vijana wafungue mitaro, maji iweze kutembea. Na mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli, na hii maneno mimi nataka niwapongeze gavana wa Wajir na Garissa na Mandera, wametoa zaidi ya shilingi 50,000,000 ya kulisha wananchi katika kaunti hizo. Na tunataka pia hapa na Tana River, gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Sisi katika serikali kuu tunaangalia Kenya yote, kwa hivyo hatuwezi pata ya kutosha. Sisi tutajaribu ile kidogo tunamletea, lakini mwenye kufanya kazi ya kuchunga raia Ni gavana kwa sababu wako na pesa. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo.
So huyo ni Rigathi Gachagua. Nataka sasa usikilize gavana wa kaunti ya Mombasa pamoja na gavana wa kaunti ya Siaya wakizungumza kuhusu maneno ambayo Rigathi Gachagua ameyazungumza kwamba kuna pesa wamepeana na kwamba hiyo pesa waitumie kupea watu chakula pamoja na mablangeti pamoja na watu ambao wameachwa bila makazi. Nataka usikilize kwa makini kabisa gavana wa kaunti ya Mombasa pamoja na gavana wa kaunti ya Siaya wakimjibu Rigathi Gachagua. Ndio ujue kwamba Gachagua.
Ukitaka kujua sifa za mnafiki, na serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya unafiki. Serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya unafiki. Na sifa za mnafiki ya kwanza ni mwongo. Yaani ulimi ile ni laana, kila siku wakiongea ni uongo mtupu. Sifa ya pili ya mnafiki ni ya kwamba akitoa ahadi hatimizi, ama zile ahadi wametoa Mombasa mmepata. Na sifa zao ya tatu, usimpatie kitu chochote, hata kama ni mali ama ni nini, usimpatie akuwekee, kwa sababu ukimpatia atapora. Na umeona vile wanapora kodi, ukitoa wanapora. Naomba wangapi bado wanakubali baba bado ni baba? Nione Mombasa. Baba aendelee ama siendelee? Nione kwa mikono tena, baba aendelee ama siendelee? Na Abdul Samad pia aendelee ama siendelee? Aendelee ama siendelee? Mimi nitawaambia watu wa Kenya Kwanza, wakitaka kuwa viongozi wamwige gavana wenyu, pengine wanaweza kufaulu. Asanteni sana, asante, asante.
So mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Mombasa pamoja na gavana wa kaunti ya Siaya wakizungumza kuhusu William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Hii serikali nilikwambia kwamba wanapenda kudanganya Wakenya, na ndio maana nikakwambia kwamba wakati wanakudanganya alafu unawapigia makofi ndio unawa encourage waendelee kukudanganya tena zaidi. Anyway, ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.